إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال جل شأنه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال الله تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر. وقال عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، كما أخرج البخاري في صحيحه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما العمل في أيام أفضل في هذه العشر؟ قالوا: ولا الجهاد؟ قال: ولا الجهاد إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. Hapana kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nausia nafsi zangu na nausia nafsi zenu tuwe kuwa tunamwogopa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala katika suratul Fajr anaapa na wakati wa alfajiri, anasema walfajr wa layalin ashr, vile vile akawa mwenye kuapia na hizi siku 10. Qala Ibn Kathir rahimahullah: المراد بها عشر ذي الحجة. قال ابن عباس وابن الزبير رضي الله عنهما: والوتر يوم عرفة والشفع يوم النحر. Vile vile Ibn Kathir rahimahullah akitafsiri aya hii akasema almuradu biha, ya kuwa Allah tabaraka wa taala katika anaposema layalin ashr anamaanisha kwa siku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Qala Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas wa Ibn Zubair, vile vile Ibn Zubair, walwatr yawm Arafa. Unaposikia alwatr ni siku ya Arafa, washafi yawm an-nahr, washafi ni siku ya kuchinja. Wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, hadithi ya Ibn Abbas anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mal amalu fi ayamin afdalu fi hadhihi al-ashr, anasema hakuna siku ambazo zilizo bora kuliko hizi siku 10. Qalu wala jihadu fi sabilillah, akasema je, kupigana jihadi? Qala wala jihad, anasema vile vile jihad, illa rajul, isipokuwa mtu kharaja yukhatiru bi nafsihi, ametoka kwa nafsi yake, wa malihi, na akatoka na mali yake vile vile, falam yarji bi shay'in, kisha asirudi na chochote. Qala ta'ala: ويذكر اسم الله في أيام معلومات. قال ابن عباس رحمه الله، قال ابن عباس رضي الله عنه وابن كثير رحمه الله: أيام العشر. Vile vile Allah tabaraka wa taala akasema wadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Wadhkuru isma Allah, wanakuwa wao wanakuwa mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi siku 10. Ndio Allah tabaraka wa taala akaambia waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin Yatina min kulli fajjin amiq. Allah tabaraka wa taala zungumzia wenye kwenda haji kwamba ni muadhin fi nnas, waite watu, waadhin fi nnas bilhaji, waite watu wakahiji, yatuka rijalan, watawakujia ikiwa wao wanatembea. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watakuwa wanakuja katika sehemu tofauti tofauti. Na Ibn Abbas radhiallahu anhu, Ibn Kathir rahimahullah akasema ayyamu al-ashr ni hizi siku 10. Ibn Umar radhiallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam ma min ayamin a'zamu 'inda Allah subhanahu wa ta'ala wala ahabba ilayhi al-'amalu fihin min hadhihi al-ayyam al-ashr faakthiru fihin min at-tahlil والتكبير والتحميد. رواه الطبراني في معجم الكبير. Vile Ibn Umar radhiallahu anhu anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min ayamin, hakuna siku a'zamu inda Allah, ambayo hizo masiku ni kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala ahabba ilayhi, na zile siku ambazo Allah tabarak wa taala anakuwa mwenye kupenda, fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko hizi siku 10. Faakthiru fihin, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasisitiza akasema, kithirisheni, fanyeni kwa wingi at-tahlil, semeni la ilaha illa Allah, wat-takbir Allahu akbar, wat-tahmid walillahi alhamd. Bimaana useme Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Haya ni maneno ambayo Muislamu unapaswa katika siku 10 huwa unafanya, huwa unazikathirisha na unazisema. Qala Ibn Hajar rahimahullah fi al-Fath, Ibn Hajar anasema katika sharh yake Fath al-Bari, anasema walladhi yadhhar anna as-sabab fi imtiyaz 10 Dhul-Hijja limakan ijtima'i ummahat al-ibadati fihi. Ibn Hajar rahimahullah katika kitabu chake Fath al-Bari anasema walladhi yadhhar, lile ambayo iliyo wazi, anna sababa, ya kuwa sababu fi imtiyaz 10 Dhulhijja, kuchaguliwa hizi siku 10 za Dhulhijja, limakani ijtimai ummahati al-ibada, ni kwa sababu zile ibada zinakuwa zilikusanyika katika hizi siku 10, ambayo ibada ya kwanza hiyo sala. Ndani ya hizi siku 10 kuna sala ndani yake. Pili, wasiyam, kuna kufunga ndani yake. Tatu, wasadaqa, kuna kutoa sadaka ndani yake. Vile vile walhaji, vile vile katika hizi siku 10 vile vile kuna haji ndani yake, ambayo haji inakuwa ni kuanza tarehe 8 katika mwezi wa Dhulhijja, ambayo itakuwa ni siku gani? Ambao itakuwa ni siku gani? Siku ya Jumatatu. Ni siku gani? Siku ya Jumatatu ndio inaanza hii yaumu Arafa. Itakuwa siku gani? Siku ya Jumanne, yaumu Arafa, ambao mahujaji watafanya nini? Watakuwa wapi? Watakuwa katika ardhi Arafa, ambao sasa inakuwa ni Jumatatu, ambao wao wanafanya wanaanza yaumu Tarwiya, ambao watakuwa wapi? Watakuwa ardhi Mina, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu, watakuwa katika ardhi Mina ambayo inafanya yaumu Tarwiya. Kwa sababu gani inaitwa yaumu Tarwiya? Lianna alhujaja yatruna fihi, kwa sababu mahujaji wao wanakuwa ni kujiandaa kuenda katika ardhi Arafa wanapokuwa yaumu Tarwiya ambayo ni Jumatatu. Kisha baadaye inafuatia yaumu Arafa, kwa sababu wao wanapokuwa katika ardhi Mina watakuwa pale wamevaa ihram zao, wameshaweka nia ya hija, wanakuwa ndani ya ardhi Mina, na wakiwa na ihram zao watakuwa wanaswali pale salatu dhuhur na salatu asr kasran la jam'an, watakuwa ni kupunguza zile swala wala hawatazikusanya dhuhur na asr na vile vile maghrib na isha. Kisha yaumu Arafa, siku ya asubuhi ya Arafa, wataondoka katika ardhi Mina wataelekea ardhi Arafa, watakuwa ni kukaa kuanzia asubuhi hadi jioni katika ardhi ya Arafa wakiwa wanaomba dua na kadhalika. Na hapo vile vile sayukasiruna salah, watakuwa ni kupunguza swala, lakini hawatazikusanya. Vile vile kutoka katika ardhi Arafa baada ghurubi shams, baada ya jua kutua, watakuwa ni kutoka katika ardhi Arafa wakaelekea ardhul Muzdalifa.
Ama ardhi Muzdalifa watakuwa ni kuswali salata al-maghribi na salata al-isha jam'an wa qasran, watakuwa ni kuzipunguza na kufanya nini na kuziunganisha. Salata al-maghrib hii haipunguzwi. Watakuwa ni kulala katika ardhi Muzdalifa, watakuwa ni kuchukua vijiwe walale mpaka salata al-fajr, waswali salata al-fajr ardhi Muzdalifa, watoke waende Jamratul Aqaba. Wakifika Jamratul Aqaba watakuwa ni kupiga lile jiwe likubwa lile, watapiga mawe saba. Akasema bismillah Allahu akbar. Hii ni siku gani? Yaumul ashir, siku ya 10 ambayo sisi tunafanya nini? Tutakuwa tunaswali Eid al-Adha huku. Anapomaliza hapo haji hapo anafanya nini? Ana option mbili, ana vitu viwili atakufanya, atachagua mwenyewe. Ima yeye atanyoa arudi ardhi Mina, ama yeye atanyoa aende akafanya tawafu al-ifadha. Hasa hapa atakaponyoa anaruhusiwa kufanya nini? Kutoa ihram. Sasa hapa atakuwa amefanya nini? Kutoa ihram yake baada ya kuwa amenyoa, kisha atarudi ardhi Mina yaumul ashir hii, kisha atakuwa mwenye kulala huko. Atapolala huko alhadi ashar, ataamka vile vile, ataenda baada ya nini? Baada ya zawal, baada ya jua kulalia upande mwingine, ama baada ya asr ama baada ya dhuhur, atafanya ataenda kule kupiga kijiwe. Ataanza na dawa, ataanza na sughra wal wusta wal kubra, kila mmoja atakuwa ni kupiga mawe saba saba. Kisha baada ya hapo atarudi ardhi Mina, atakuwa ni kulala katika huo usiku wa athani ashar. Kisha baada ile siku ya 12 atakuwa ni kurudi vile vile, atapiga jiwe la kwanza na la katikati na la mwisho ambalo ni kubwa. Kisha atafanya atakuwa hapa haji, atakuwa ni mara mbili, ima yeye atarudi ardhi Mina alale, au ataenda Makka kama hana tawafu hajafanya, afanye tawafu. Hii inafanya hapo Allah tabaraka wa taala akasema, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Asema yote ambaye atakuwa mwenye kuharakisha akaenda siku ya 12 hana dhambi, na yule mtu ambaye atakuwa mwenye kuchelewa kutoka siku ya 3 atakuwa hana dhambi. Baada ya hapo haji atafanya, atakuwa mwenye kufanya tawafu bidaa na atakuwa mwenye kurudi katika nchi yake, itakuwa haji imefanya imekwisha. Vile vile katika mwezi huu wa Dhulhijja na hizi siku za Dhulhijja kuna ibada ya swala. Rawa Thawban radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul alayka bikathrati sujud fa innaka la tasjudu lillahi sajda illa rafa'aka ilayha biha daraja wa hutta anka biha khati'a. Rawahu Muslim. Vile vile hadithi hii ya Thawban radhiyallahu ta'ala anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, ya kuwa alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema alayka bikathrati sujud, kuwa mwingi wa kuswali, fa innaka la tasjudu lillahi sajda, hutamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala sajda moja illa rafa'aka ilayhi, isipokuwa anakunyanyua nayo, atakunyanyua nayo bila daraja moja, inakuwa ni kunyanyuka nayo. Wa hutta anka biha khati'a, na vile vile anakuwa ni kufutia dhambi. Hasa wewe Muislamu jiulize, wewe ambao unaswali Ijumaa peke yake, je, utasamehewa madhambi kiasi gani? Sasa ikiwa swala yako ni Ijumaa tu basi, ni dhambi kiasi gani unapunguziwa? Wewe kichwa chako ukiweka chini unaweka yaumul Juma peke yake. Waislamu wengi hali hii ambao wako nayo, Allah subhanahu wa ta'ala uongoze na sisi pia. Utakuta yeye swala yake yani kuweka uso wake chini ni hizi raka mbili za Juma peke yake, hazina sunna wala hazina chochote, mpaka Ijumaa inafanya nini? Inakuja ambayo ni aibu kwa Muislamu kuwa namna hiyo. Na vile vile katika ibada nyingine ambayo ni katika huu mwezi wa Dhulhijja, ibada ya siyam. An Hunayd bin Khalid an imraatihi an ba'd azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu 9 Dhulhijja wa yawm Ashura wa 3 ayyam min kulli shahrin, rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i. Vile vile katika ibada nyingine ni kufunga hii, kufunga katika mwezi wa Dhulhijja ambao ni siku 9. An Hunaida, hadithi ya Hunaida kutoka kwa mke wake, kutoka kwa wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yasumu 9 Dhulhijja, alikuwa kufunga siku 9 katika Dhulhijja, wa yawm Ashura, vile vile katika siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, wa 3 ayyam min kulli shahrin, na siku 3 katika kila mwezi ambao ni 13 na 14 na 15. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud, pokea wa Imam Ahmad na vile vile Abu Dawud wa Nasa'i. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
على إحسانه والشكر على توفيقه وامتنانه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Vile vile katika sunna katika hizi siku 10 at-takbir wa tahlil wa tahmid, ni mtu kuleta takbira na kuleta tahmid vile vile, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema faakthiru min at-tahlil wa at-takbir wa at-tahmid. Qala al-Imam al-Bukhari kana Ibn Umar wa Abu Hurairah radiyallahu anhuma yakhrujani ila as-suq fi ayyam al-ashr yukabbirani wa yukabbir an-nas bitakbirihima. Vile vile hadithi hii ya Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema, Imam al-Bukhari anasema ilikuwa Ibn Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhuma yakhrujani ila suq, walikuwa wakitoka wanaenda sokoni, fi ayyam al-ashr, katika siku 10, yukabbiran, wanaleta takbira, wa yukabbir an-nas bitakbirihima, watu wanaleta takbira na wao pamoja. Maana katika sunna Muislamu uleta takbira hizi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Vile vile katika hii siku 10 katika mwezi wa Dhulhijja kuna siyamu yawm Arafa, kuna kufunga siku ya Arafa ambayo inakuja ni yaumu tasi, ni siku ya ngapi? Siku ya 9 wa huu mwezi wa Dhulhijja ambayo inakuja siku gani? Siku ya Jumanne ambayo ni Tuesday kwa lugha ya Kizungu. Bitakidi yawm siyamu yawm Arafa, kuhakikisha siyamu yawm Arafa. Thabata an an-nabii sallallahu alaihi wasallam qala ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, rawahu Muslim. Sallam anasema katika kufunga hii siku ya Arafa, anasema ahtasibu ala Allah, natarajia thawabu kutoka kwa Allah, an yukaffira sanata allati qablahu, Allah subhanahu wa ta'ala anisamee madhambi ya mwaka uliotangulia, wa sanata allati ba'dahu, na mwaka ambao unafanya nini unaofuatia. Naam, ahkamu al-Eid, tumaliza hotuba yetu, hukumu ambazo zinazohusu yaumul Eid. Kwanza katika ahkamu za al-Eid, istihbabu at-takbir at-tabkir fi lailat al-Eid min ghurub ash-shams ila hudhuri al-imam lis-salah. Mtu inapendekezwa au mwenye kufanya nini, anakuwa mwenye kurauka katika siku ya Eid. Anafanya nini? Anakuwa mwenye kurauka. Vile vile wa takbir, na kuleta takbira katika hii usiku wa Lailatul Eid, usiku ambao Eid inakuwa fanya nini, kwa mwenye kuingia, ila hudhuri al-imam lis-salah, mpaka imamu afanye nini, au afanye anahudhuria sala. Na takbira ambazo tumefundishana hapa, takbira ni hizi: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Hizi ni takbira ambazo zimethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama hizi takbira ambazo zinazoletwa wa ala azwaji Sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati Sayyidina Muhammad, hizi hazina asli katika dini. Japokuwa misikiti wanafanya, lakini hazina asli, hazina dalili katika dini, wala hakuna hadithi imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta hizi takbira ambazo watu wamekuwa wamefanya kuwa ni kuziongeza katika takbira za Eid. Vile vile yalbas ahsan thiyabi, katika yawm al-Eid unapaswa wewe uvae mavazi mazuri. Wa hadha lirijal, hii katika wanaume. Ama almar'ati fala talbas thiyab aljamila inda khurujiha, unaambiwa usipendekeze mwanamke kutoka nje akiwa amevaa mavazi mazuri. Hii ni kwa wanaume wala si kwa wanawake. Kwa sababu gani haifai kwa wanawake? Kwa sababu wanawake wanakuwa ni kuvutia wanaume wa nje ambao haifai. Wal akhtar min dhalik, ni inakuwa ni hatari zaidi kujiweka manukato. Na mwanamke anapojiweka manukato yutabar annaha zania, anahesabika kwamba nini, anakuwa yeye amezini. Na vile vile istahaba baadhi ulama an yaghtasila al-insan li salati al-Eid lianna dhalika marwiyun an ba'd as-salaf. Vile vile inampasa wanachuoni wamekuwa ni kupendekeza kwa yaghtasila al-insan, ya kuwa huyu Muislamu au anaoga kabla ya sala ya Eid, lianna dhalika marwiyun an ba'd as-salaf. Hii imepokea katika baadhi ya wema waliotangulia. Unavaa mavazi yako mazuri na unaoga, si unavaa masuruali. Utakuta Muislamu yeye mwaka mzima suruali, hata yeye mwenyewe pia ni suruali. Hata kuvaa kanzu sasa, bwana leo acha nivae kanzu angalau kidogo, bado anakuwa mwenye kuzama huku. Muislamu onyesha shiari ya Uislamu, onyesha mavazi ya Kiislamu ambayo ni hii kanzu ambao tunakuwa ni kuvaa. Na vile vile salatu al-Eid, waqad ajma'a al-muslimun ala mashru'iyyati salati al-Eid. Hii salatu al-Eid ni sunna muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo. Na kwa Muislamu inapaswa uhudhurie swala hii, swala ya Eid, wala usifanye sio mwenye kwa wewe unakuwa mwenye kuhalifu na kuwa huhudhurii. Vile vile yuhannu ba'dhum ba'dha, katika siku ya Eid tunakuwa ni kuambiana baadhi yetu kwa baadhi yetu, Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Hii ndio maneno ambayo yanapaswa uambiane. Katika baadhi salaf wanasema kuwa hii ndio ilivyokuja, wasema kunna naqulu ba'dina al-ba'd, ilikuwa sisi tukaambiana baadhi yetu kwa baadhi yetu, taqabbal Allahu minna wa minkum. Lakini kusema min al-faizin wa min al-aidin, hii si katika mafunzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba zake ridwanullahi alayhim. Vile vile katika sunna yaum al-Eid yushra liman kharaja li salati al-Eid, vile vile ni katika sheria kwa yule ambaye ametoka katika salati al-Eid an yakhruja min tariqin wa yarji' min akhar, anafanya anakuwa ni kubadili njia. Kwa mfano amekuja kwa njia hii, anakuwa ni kurudi na njia nyingine, anakuwa ni kubadilisha njia katika siku ya Eid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma la taj'al lana dhanban illa ghafartah, wa la hamman illa farajtah, wa la daynan illa qadaytah, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا لنا فيها صلاح إلا يسرتها لنا وأعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا لنا فيها صلاح إلا يسرتها لنا وأعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.